Nikirudi kwako Bwana George Musamali, hivi majuzi Rais William Ruto kuna kitengo maalum cha idara ya DCI alikivunjilia mbali, akisema kwamba kinahusika katika kuteka watu nyara, kupoteza watu, na punde tu baada ya kile kitengo kuvunjwa, kulingana na Wakenya wengi ni kwamba usalama umeanza ku. Je, kauli yako ni ipi kuhusiana na swali hili? Alafu pili, waheshimiwa wamezungumzia kwamba kuna sheria nyingi sana za usalama. Shida ni wapi? Mbona tuna sheria za usalama lakini bado taifa la Kenya linakumbwa na utovu wa usalama?
Kwa kweli tukizungumzia kile kitengo maalum cha SSU, Wakenya lazima wafahamu tulianzia wapi ndio tukafika pale kuanza kutengeneza vitengo maalum katika huduma ya polisi. Na tukiangazia historia ya haya mauaji ambayo tunasema ni extrajudicial killing, hayakuanza hivi karibuni, ni jambo lilianza miaka ya 70. Manake rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta alikuwa anakabiliana na wizi wa mabenki wakati ule, ndipo akaamuka na akatoa kauli akasema kwamba mwizi wa benki akipatikana afanye nini? Awawe. Na ndio pale tukawa na yule afisa wa polisi wa akiba Patrick Shaw, ndiye alikuwa anatekeleza yale mauaji. Nakumbuka alimuua mchezaji wa Gor Mahia alikuwa anaitwa Nicodemus Arudhi, akaja akamuua wa Kinyonga hapa Kangemi, na Wakenya walimsherekea wakasema kwamba that is a super cop. Hapo ndipo tatizo lilianza. Tukikuja hivi karibuni mwaka 1990, wakati ule mimi ni kijana barubaru ndio nimeajiriwa katika huduma, kukawa wale wahalifu watatu sugu, Washosho, Rasta na Wanugu. Wale jamaa walikuwa na ile, yani walikuwa na ile guts mpaka walikuja wakaandika barua wakaibwaga pale GSU headquarters wakisema kuna maafisa fulani lazima wahamishwe Nairobi. Manake walikuwa wanakabiliana nao vikali sana. Hapo ndipo aliyekuwa commissioner wa polisi wakati huo, Bwana Philip Kilonzo, akaamua kwamba lazima tuwawinde kwa vyovyote vile, na tukaiga mfano wa Uingereza, tukaanzisha kitengo ambacho tulikiita Flying Squad. Hapo ndipo sasa tukaanza kutengeneza vitengo maalum. Mambo yalipozidi kuwa mabaya, tukaja tukatengeneza tena kitengo kingine cha kukabiliana na Mungiki sasa. Vikundi vya vijana, manake kulikuwa kuna Mungiki, tukakuja kule pwani tulikuwa kuna wakali wao. Ukienda Kisii tukawa na sungusungu, ukija hapa Kariobangi Baghdad Boys na Gaza.
Agaza.
Ikawa sasa hawa pia wamekuja na uhalifu tofauti na ule uhalifu ambao ulikuwa unatekelezwa na kina Wanugu. Ikabidi basi tuwe na hiki kitengo maalum, Special Crime Prevention Unit. Tukaja tukawa na Kwekwe. Wakati mambo yalizidi hapa mjini kama ambayo tunashuhudia hivi sasa, muggings na kadhalika, pia tukaanzisha kitengo kingine pia cha kukabiliana na nani? Na hawa wahalifu ambao sasa, maanake kila uhalifu unakuja na sura tofauti, na jinsi ya kukabiliana na huo uhalifu basi unahitaji mbinu pia ambayo ni tofauti na zile ambazo tumetumia hapo awali. Kwa hivyo hiki kitengo ambacho tunasema kilivunjiliwa mbali katika hili suala ambalo tunaliita extrajudicial killing, hili huja na sura tatu. Kuna ya kwanza ambayo tunasema use, manake ni lazima tuwe na hichi kitengo, manake uhalifu kama ule wa kina Wanugu haungekabiliwa na maafisa wa kawaida. Lazima tuwe na specialized unit ya kukabiliana nao. Ukiangalia katika extrajudicial killing 2 tuko na ile tunaita misuse, kwamba sasa hawa jamaa wamefika pale, badala wafanye kazi yao kulingana na sheria, hawafuati amri, basi wanaanza kutumia zile silaha vibaya, ile nafasi wamepewa ya ofisi wanaitumia vibaya. Alafu ya tatu ni ile tunaita abuse. Na jambo ambalo rais alizungumzia hivi karibuni ni hiyo abuse. Kumbuka hata mataifa ya ng'ambo kama vile Marekani pia wana vitengo vyao maalum. Kuna American SEALs. Wakati walimuua Osama bin Laden, that was extrajudicial killing. Lakini unapata kwamba ni rais mwenyewe alisimama na akatake responsibility. Kwa hivyo kile ambacho tunakosa hapa katika taifa la Kenya na hivi vitengo maalum ni responsibility. Ni nani atasimama na akubali ya kwamba huyu alifika mahali ikawa ni vigumu kukabiliana naye kwa mbinu za kisheria, kumkamata, kumpeleka kotini, basi ilibidi the last resort ni kumuondoa. Hapa Kenya hilo ndio hatuna, manake kila mtu anafanya kazi kivyake, waelewa? Kwa hivyo kuondoa kile kitengo basi kumechangia, manake wengi wa vijana haswa Gaza wamejitokeza tena, wako kila mahali sasa, hawana uoga. Haya, tuko na kitengo ambacho kinaitwa IPOA. IPOA is supposed to be there Not for the public alone, even for the police. Lakini wao hivi sasa wamewalenga maafisa wa polisi.
Shikilia hapo hapo, Bwana George Musamali. Mtazamaji, napata pumziko fupi angalau nikipata kikombe cha maji ya sharubeti, lakini sijui kikombe changu iko wapi hapa ndani ya studio. Tutakaporudi tutasonga mbele, na tutakaporudi nitawashirikisha tena wageni wangu ndani ya studio. Je, tuulize, wengi wanasema kwamba vikosi vya usalama, maafisa wa usalama nchini, pengine kudorora kwa usalama ni kwamba maslahi yao hayaangaliwi. Je, hili pia linachangia? Unakuta kwamba afisa wa polisi anashirikiana na mhalifu, anajua kwamba akienda akivunja banki, nikija na kitu serikali hainipi kitu. Tutakuwa tunalizungumza studioni. Katikati mwa studio yupo Bi Beatrice Elachi ambaye ni mbunge wa Dagoretti Kaskazini, na vile vile upande wangu yuko Mheshimiwa Charles Ngusya Nguna. Mheshimiwa, kuna watu wa Mwatu FM wanakutizama saizi, wanasema ukimaliza upitie pale ukawasalimie kina Virginia, na vile vile pia niko naye mtaalamu wa maswala ya usalama Bwana George Musamali. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, mwenzangu upande wa pili ni Dora Manya. Pumziko fupi, WorldCupIko KBC.